Yes, na hii ni Dartaarifa TV Online. Na mtazamaji wa Dartaarifa TV Online, tunakusogezea moja kwa moja mkoani Morogoro ambako jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewakamata raia 17 wa Ethiopia walioingia nchini bila kibali katika eneo la Ruaha Mbuyuni Mikumi wilayani Kilosa, ambako wa raia hao wa Ethiopia walikuwa wamepakiwa kwenye gari aina ya Alphard lililokuwa haina namba za usajili, ambapo dereva gari hiyo amekimbia na kuwatelekeza. Kama unavyoona raia wa Ethiopia hao 17 wako chini ya ulinzi wa jeshi letu la taifa, jeshi la polisi, wakiwa wametaka kuingia nchini pasipo kibali. Sasa wamekamatwa na dereva ambaye alikuwa amewapakiza kwa hiyo gari ya Alphard amekimbia, na tunatumaini kuwa jeshi letu litamtafuta huyu dereva popote alipo na hatua za kisheria na zitafuatwa. Na ukiachana mbali na hiyo habari, ndugu mtazamaji wa Dartaarifa TV, tupo bado mkoani Morogoro ambako tunaelezwa kuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro SACP Fortunatus Muslim akionyesha pikipiki 11 ambazo zilikuwa zimepachikwa namba bandia na nyingine namba kabisa hazina na namba nyingine zilikuwa zimechorwa. Aidha, pikipiki hizo zilizokamatwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro zikidaiwa kutumiwa na uporaji na uhalifu. Jeshi la polisi zimezitia hatiani pikipiki hizo ambapo watuhumiwa 13 wanaodaiwa kujihusisha na wizi wa simu kwa kutumia pikipiki maarufu kama vishandu. Bwana vishandu wametiwa mbaroni. Bwana, kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, pia hawa vishandu utakuwa umewajua. Yaani hawa ni watu ambao utakuwa pale umeshika simu yako ukiwa na chati special utapokuwa uko kwenye usafiri au upo nje ambako unasubiri usafiri, yaani utashangaa pikipiki imepita hii kuja kutamaki, utajikuta simu uliokuwa nayo hamna. Sasa hawa ndio wanaitwa vishandu, ambako mkoani Morogoro vijana au watu ambao wametumwa katika uporaji huo wamekamatwa na wako chini ya polisi. Na zaidi ya habari hizo kwa leo hatuna. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dartaarifa TV. Asante.